Mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Almo Kilimanjaro Boy. Bwana JR TV tumeibuka katika maonyesho ya mimea kimataifa na nipo hapa na my brother anaitwa, anatajitambulisha jina lake, lakini anatokea katika mamlaka ya TPHPA. Bwana brother, habari?
Salama kabisa.
Wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Masudi Matimbwa. Ni pilot wa hii drone, pia ni afisa kilimo.
Unatokea
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, makao makuu Arusha.
TP?
TPHPA, yani Tanzania Plant Health and Pesticide Authority, kwa Kiswahili tunaita Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania.
Nyie mnahusika na nini sasa?
Tunahusika na udhibiti wa visumbufu, pia tunahusika na kutoa import permit na export permit ya mazao yote ya kilimo na kutoa cheti cha usafi ya mazao ya kilimo ambayo yanaenda nje ya nchi yote.
Kwa hiyo nyie ndio mnatoa ile kibali kwamba mtu asafirishe parachichi.
Msafirisha maparachichi, leo tunampa vyeti vya usafi. Wizara wanatoa import permit na export permit ambayo inaunganishwa pamoja na hiyo phytosanitary certificate ambayo ni cheti cha usafi. Zao lolote haliwezi kwenda nje ya nchi bila kuwa na hicho cheti cha usafi.
Bwana, tuzungumze kuhusu hii drone. Hii drone kwanza inaitwaje?
Hii ni Agras T40, ni drone maalum kwa ajili ya unyunyizaji viuatilifu au maji au mbolea kwenye mashamba.
Na hii drone imetengenezwaje? Ni hapa Tanzania au
Hapana, hii imetoka nje, imported kutoka nje ya nchi.
na inagharimu shilingi ngapi?
Hii ina gharimu kuanzia milioni 75, 76, tegemea na mahali unaponunulia.
Bwana, milioni 70 na ngapi? Pesa ndefu hiyo baba.
Ndefu sana mzee.
Na lengo la hii ni kwa ajili ya kurahisisha nini?
Hii kurahisisha shughuli za unyunyiziaji mashambani. Kama unakuwa na ekari 100, hii inapunguza kazi. Kazi ambayo unaweza kufanya kwa siku 7 au wiki 2, inaweza kufanya kwa siku 1 au siku 2.
Na ikiwa inafanya kazi kipindi gani? Ni mchana tu kipindi?
Ni asubuhi na jioni.
Mchana haiwezi kufanya kazi.
Mchana haiwezi kwa sababu kwenye viuatilifu hatuwezi kupuliza viuatilifu mchana. Sayansi ilivyo hivyo. Kwa sababu ni upotevu wa dawa.
Na sasa hii umeniambia inafanya, nataka nijue inafanyaje kazi mpaka inapaa hewani, inakuwaje? Mashine yake inatumia mashine gani? Mfumo wa umeme ni mfumo gani kwa ujumla?
Ina mfumo wa kawaida wa umeme, huwa tunatumia betri. Kuna betri yake. Hii ndio betri ya Agras T40. Betri hii ina kilo 12.
Kilo 12.
Yeah.
Na hii betri inachajiwa kwa kupitia nini?
Hii betri inatumia kwa umeme. Kuna uwezo wa kuchajia umeme wa kawaida na ina generator yake special kwa ajili ya kuchaji. Tofauti kati ya kuchajia umeme wa kawaida na generator yake, umeme wa kawaida unachukua muda mrefu ili betri ijae. Yaani betri moja inachukua saa moja hadi masaa mawili. Ila ukitumia generator yake special inaitwa DJI vile vile kama hii. Unaona, kwa ajili ya Agras T40 inachukua dakika 9 hadi 12 kujaa. Unaona tofauti yake?
Bwana, teknolojia kweli, kweli teknolojia inakuwa. Hebu sasa niambie, inaingiza kama lita ngapi?
Hii ni Agras T40, kama unavyosema T40. T maana yake inachukua lita 40. Ipo hapa maanisha kabisa lita 40 T40. Hii hapa 40.
Bwana.
Kwa hiyo lita 40 nabeba.
Na sasa mtu akitaka kuipata hii mashine anaipataje pataje? Mtu ambaye ametamani sasa hivi watu wana mashine kuitumia, kuinunua.
Ametamani. Ametamani kivipi? Yaani kuitumia, kuinunua. Drone zozote zilizoingia nchini lazima kwanza zisajiliwe na mamlaka ya viwanja vya mamlaka ya anga kisheria, lazima ingie kisheria. Yaani mnunuzi lazima ajue hizo vitu kwanza. Unaona, kwa sababu ni kubwa, kwa lazima isajiliwe kwanza ndio ingie.
Baada ya kusajiliwa ndo mtu anaweza,
Kusajiliwa mtu anaweza na operator kama mimi nairusha lazima niwe na leseni ya kurusha.
na mtu paka anakuwa operator wa kurusha hii anachukua muda gani?
Ni mwezi mmoja. Mafunzo ni mwezi mmoja tu pale.
Leseni yake anaipataje?
Leseni yake baada ya kufanya mfunzo wa mwezi mmoja utafanya mitihani ya leseni. Unalipiwa dola kama 50 hivi na hisi ili kupata leseni.
Mpaka sasa hivi mwitikio wa Watanzania wanaotumia hizi mashine ni mkubwa au upoje?
Mwitikio mkubwa kwa wale wenye mashamba makubwa. Ila kwa mkulima wa kawaida inakuwa ngumu kwake sababu ku afford. Hawezi kutumia hii. Labda awe na shida atualike, labda tuaombe kwa mamlaka, kuna shida tunaweza kusaidia kwa drone. Kama vile tumepuliza kwenye mashamba ya BBT, ule mradi wa Bring Better Tomorrow. Tumepuliza dawa kule, tumetumia hii hapa hii.
Ndo umetumia hii.
Pia kwenye mashamba ambayo mbegu ya asa kule Nzega tumetumia hii hapa kupuliza kuua kwa vijeshi vamizi wale.
Brother, kwa hiyo umesema usiku kwa hiyo inawaka taa hii.
Na taa yake pale mbele zipo.
Bwana.
Tanzania sasa hivi tunaupiga mwingi.
Unapiga mingi kweli.
Una kitu gani chochote cha kumwambia mkulima ambaye anafanya kilimo kikubwa cha mashamba makubwa?
Kubwa Kuwa tu namshauri kuwa teknolojia zinakuwa.
Ushauri wote.
Kwa hiyo achukue teknolojia ambazo za kisasa. Kutoka kwenye teknolojia za zamani tuje kwenye teknolojia ambayo ni advanced. Kama vile drone inachukua nafasi ya yale mabomba ambayo unayoona pale.
So kwa bwana, teknolojia kweli ni kubwa sana brother. Bwana, mtazamaji wa JR TV, hebu tuone drone sasa ikipaa hewani. Unasema inaweza kupaa mita ngapi?
Hii inaweza kupaa mpaka mita 120. Na zaidi hapo kila kutokana na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ipo chini ya mamlaka ya anga, hairuhusiwi kuruka zaidi ya futi 400, ambayo haitakiwi kwenda zaidi ya mita 120 juu.
Bwana, hem tuone. Oh, bwana, hem tuone, hem tuonyeshe, tupe vitu hapo. Bwana mtazamaji wa JR TV, as you see drone inawaka hapo. Kitu kinainuka hicho, kitu kinainuka hicho hicho hicho. Hicho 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 hicho. Ona niambia hapo lita 40 zimebebwa hapo juu.
40 hapo zimebebwa. Unaona?
Ah, nakubali. Shusha chini. Ah, hebu tuishushe chini sasa. Kwa hiyo mwanangu unaweza ukawa rubani kabisa.
Naweza kuwa rubani kabisa. So sure, so not a big issue there.
Na wewe ulichukua muda gani mpaka ukajua kucontrol?
Control imechukua muda sasa, inahitaji practice. Maji yameisha mwe.
Maji yakiwa yameisha inakuwaje?
Kwa haimwagi. Haimwagi. Sio natoka, natoka.
Sasa umetisha sana. Bwana, nashukuru sana kuongea na wewe, nimepata information nyingi sana ambazo nilikuwa sizijui. Kwa cha mwisho, jitambulishe jina lako nani tena?
Kwa majina naitwa Masudi Matimbwa.
Masudi Matimo kutoka
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania.
TP.
TPHPA.
Bwana, mimi afya ya mimea.
Afya ya mimea.
Kwa hiyo ukiona maparachichi yanaenda sijui China, sijui mapapai nini, wanahusika hapa.
Yeah.
Mimi naitwa Mjuja Alimo Kilimanjaro Boy, behind the camera my man Ayo.
Yeah.